Mengi. Tunayo ulinzi, tumeanza na ulinzi ambao unaendelea kwa vizuri, lakini pia nipende kuwashukuru sana, mmeweza kutuonyesha upendo na juhudi, mmeweza kutuchangia kwa hiari. Leo hii walinzi wetu wanang'ara, wamevaa uniform, lakini washukuru pia na wadau wote. Leo hii Dovya iko kiganjani mwako. Ni ukweli usiopingika, kuweka karibu kila mmoja. Hayo ndiyo macho mawili tunayosema kwamba tunasinzia pamoja na tunaona pamoja. Yapo mengi ya kufanya. Tunaomba ushirikiano wenu. Tunapohitaji msaada kwenu, basi tukimbiliane sote kwa pamoja. Sisi ni wachache, lakini nyie ni wengi. Kwa hiyo tunatarajia mengi makubwa kutoka kwenu. Tushirikiana na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, kwa sababu sisi ndio tunaowakilisha na sisi ndio tunaosemea. Kwa hiyo tayari nayo ni macho. Kwa hiyo sisi tunasikiliza kutoka kwenu, nasi tunawakilisha kwao. Mambo yanakwenda spidi, lakini kwa kuwategemeeni nyinyi. Ni ukweli Dovya kulikuwa kuna wizi. Kupitia juhudi zenu na umoja wenu, wizi tunaenda tunaupunguza na tunaenda kwa spidi. Tumeweza kuwakamata vijana takribani 33 ambao walikuwa wanajihusisha na mambo ya panyarodi, na wengi wenu ni wazazi wanatoka kwenu, lakini we kama mzazi unakuwa hujui. Nadhani wale wazazi kama wapo wanajua, siwezi kuwataja hapa kwa sababu ya haki za kibinadamu, lakini tumewapa onyo na bado wanaendelea na kliniki. Mtoto mdogo namuona, lakini anajihusisha na mambo ya wizi, wewe mzazi huoni. Lakini tumeweza kuwakamata vijana takribani 6 wanaojihusisha na wizi. Tunashukuru jeshi la polisi wanatuunga mkono, tunaenda vizuri, lakini haya yote ni kwa sababu ya juhudi zenu, na tunaomba mtuunge mkono kwa pamoja. Ila kunakuwa kuna changamoto moja, tunawakamata wezi, lakini wale walalamikaji hamfiki mahakamani. Mwisho wa siku wale wezi wanaachiwa, kama unavyojua sheria ya nchi yetu. Kwa hiyo naomba tunapowakamata wezi basi mjitokeze kwa ajili ya mahakamani. Tunakamata wezi wanaiba mageti, wanaiba kuku, lakini hao wezi wanatokea sehemu mbalimbali, sio kwamba wote ni Wadovya hii, wanatokea Tandika na sehemu nyinginezo. Lakini haya yote ni kwa sababu tumekuwa na mawasiliano ya ukaribu katika kata zote. Tumejiunga kata zote mpaka tunaenda kuungana na jimbo ili tuwe kitu kimoja, tuweze kukomesha wizi na uharibifu. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono. Tumeweza kunusuru pikipiki zaidi ya 6 zilizoibiwa, na wengi wakiiba wanakimbilia huku. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaanzisha operation. Tunapokuwa tunaweka maberia ni kwa ajili ya usalama wenu, lakini na vijana wenu ambao wanachukua bodaboda za mikopo, lakini mwisho wa siku wanaporwa, wanaibiwa. Lakini pia kuweza kuwabaini wale wanaojivika kivuli cha afisa usafirishaji, lakini kumbe yeye nia yake ni kuiba. Yapo mengi, lakini sitaweza yote kuyamaliza. Niwashukuru wale wote wadau waliotuchangia radio call, uniform na kadhalika. Tunaendelea vizuri, baadaye askari watakuja hapa mtawaona. Tuko imara, askari wetu wanaendelea na mafunzo. Lakini nipende kuomba wananchi pia katika swala la afya, afya katika maeneo yetu yake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitoa tamko kwamba lile zoezi la usafi wa mwisho wa mwezi alilitengua na akasema kila Jumamosi ni siku ya usafi ukaguzi, lakini usafi kila familia.
Yake. Kwa hiyo na hilo tunaomba mtuunge mkono. Lakini kuna mambo mengine ya miundombinu, hayo yote tunayatarajia kutoka kwenu, tukishirikiana wote kwa pamoja. Kwa hiyo kwa hayo machache, mengi nitayatarajia kutoka kwenu ili tuweze kupeana mawazo. Asanteni sana. Nichukue nafasi ya kuwakaribisha wajumbe moja moja kwa muda mchache kidogo, nao watoe neno la shukrani. Kwa upande wangu asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante sana.